Kusema kweli Simba ni ya kwangu. Yanga shehe, mimi natafuta ugali.
Najua watu wengi viongozi wa Yanga, wananchi watanitafuta, wengine na mapanga na nini na majembe.
No fair.
Lakini inabidi nibidi kwa sababu hii ni timu yangu. Mimi bwana sikufichi. Mimi baba tu ndo kanizalimisha chukua ile mzigo. Nachukua mzigo vipi? Nimechukua mzigo kweli, lakini mapenzi yangu yote
Yako Simba shehe.
Lakini kusema kweli ili ateba ili hii haina
ili tuichi wana Simba vipi?
Maana yeye kama inakuwa mchezaji mmoja wa Yanga kipindi kile muda kidogo, jitu linapiga chuma si ni moringa lile. Asa sio kweli bwana. Au mtangazaji wanasema nilikuwa kule Posta, watu wananiuliza maswali mbalimbali. Je,
Haji, we kwani Simba unaiongelea vipi?
Nikasema nitaiongelea. Sasa leo ndo naiongelea leo. Simba ni very big shehe.
Lakini swala lingine wameniuliza kuhusu Yanga. Yanga shehe, mimi natafuta ugali.
Maana ugali huu unatafuta. Mimi kwa siku moja nipo Jangwani pale. Sio Jangwani Sebizi bichi kule a. Jangwani wale mimaji kidondoka huku kutoka kule Msimbazi, kutoka Posta mingine nakimbilia huku nakimbilia Jangwani. Sasa pale pale mimi nilikuwa na new model hali ya mazi kaja V8 tatu pale. Shekhe, hizi hela bana wewe achana nazo.
Sasa hizi V8 tatu mtu aloshuka mle,
nikiangalia mimi na gari yangu new model, lakini ile zile vyuma shekhe si mchezo.
We shekhe, V8 tatu mabwana wameshuka na mablufix
matatu kama Waarabu wale bwana. Mimi nikachanganyikiwa, baadaye namuona mtu wa GSM. Maana namuona GSM mwenyewe vipi? Wananibonyeza wakanigia moja na alifungua shekhe milioni 40. Wanaambia hiyo kanywe chai kule Kariakoo.
Chai milioni 40 shekhe.
Kasema hata mambo ya kusaini Yanga. Kwa nikasaini. Kwa hiyo haina shida bwana. Kwa hiyo siku nyingine tutakuniuliza maswali niulize, lakini kwa leo tuishie hapa kwamba Simba ni kubwa sana kimataifa, inafanya vizuri, lakini iliateba ili bwana sio kweli bwana.
Clear.
Lakini mimi nataka nizungumze kitu kimoja mabwana. Hii sio kawaida yangu.
Mimi kusema kweli Simba ni ya kwangu.
Najua watu wengi viongozi wa Yanga, wananchi watanitafuta, wengine na mapanga na nini na majembe.
No fair.
Lakini inabidi nibidi kwa sababu hii ni timu yangu. Mimi bwana sikufichi. Mimi baba tu ndo kanizalimisha chukua ile mzigo.
Nachukua
mzigo vipi? Nimechukua mzigo kweli, lakini mapenzi yangu yote
yako Simba shehe.
Lakini kusema kweli ili ateba ili hii haina
ili tuichi wana Simba vipi?
Maana yeye kama inakuwa mchezaji mmoja wa Yanga kipindi kile muda kidogo, jitu linapiga chuma si ni moringa lile.
Asa sio kweli bwana.
Au mtangazaji wanasema nilikuwa kule Posta, watu wananiuliza maswali mbalimbali. Je,
Haji, we kwani Simba unaiongelea vipi?
Nikasema nitaiongelea. Sasa leo ndo naiongelea leo. Simba ni very big shehe.
Lakini swala lingine wameniuliza kuhusu Yanga. Yanga shehe, mimi natafuta ugali.
Maana ugali huu unatafuta. Mimi kwa siku moja nipo Jangwani pale. Sio Jangwani Sebizi bichi kule a. Jangwani wale mimaji kidondoka huku kutoka kule Msimbazi, kutoka Posta mingine nakimbilia huku nakimbilia Jangwani. Sasa pale pale mimi nilikuwa na new model hali ya mazi kaja V8 tatu pale. Shekhe, hizi hela bana wewe achana nazo.
Sasa hizi V8 tatu mtu aloshuka mle,
nikiangalia mimi na gari yangu new model, lakini ile zile vyuma shekhe si mchezo.
We shekhe, V8 tatu mabwana wameshuka na mablufix
matatu kama Waarabu wale bwana. Mimi nikachanganyikiwa, baadaye namuona mtu wa GSM. Maana namuona GSM mwenyewe vipi? Wananibonyeza wakanigia moja na alifungua shekhe Milioni 40. Wanaambia hiyo kanywe chai kule Kariakoo. Chai milioni 40 Sheikh. Kasema hata mambo ya kusaini Yanga. Kwa nikasaini. Kwa hiyo haina shida bwana. Kwa hiyo siku nyingine tutakuniuliza maswali.
Basi wamedhamiria kiubaga unaga kuelekea katika mchezo huo.
Unavyojaribu tu kukitazama kikosi cha Simba Sports Club na kikosi cha Tripoli, unadhani ni kikosi gani kimekuwa bora zaidi kwa michezo ambayo Simba wamejaribu kuicheza, michezo miwili katika ligi kuu na hii michezo ya kirafiki? Unavyokitazama tu kikosi cha Simba, na imani umesha baadhi kuona viklipu vya ama michezo ya Simba ambayo anayoicheza hapa nchini Tanzania, na unavyokitazama kikosi cha Tripoli, unadhani huu mchezo utaenda kuamuliwa katika eneo gani?
Nimefika nchini Libya, nina almost karibia wiki 3 niko hapa kwa ajili ya kufuatilia na kujua hamasa za klabu hii ya Al Ahli Tripoli ambayo inatarajiwa kufanya makubwa katika uwanja huu, na kweli hamasa zimekuwa kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wao, japo pia hapo juzi walitoka kucheza michuano ya ligi Datola Tlo ambayo nilikuwa nikikisha kuambia ambayo imefanyika na wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nilipata bahati ya kuzungumza na miongoni mwa wachezaji, lakini pia baadhi pia mashabiki na wenyewe pia wakawa wanazungumza ya kwamba miongoni mwa timu ambayo zilizoshuka kiwango kwa msimu huu ni dhahiri Al Ahli Tripoli imeshuka kiwango msimu huu, japo imejipanga na kurudisha mashambulizi ya kwake nje na ndani ya uwanja. Ndio maana unaona inatumia nguvu kubwa sana hata katika dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kufanya. Wamekwenda kumchukua mchezaji kutokea taifa la Angola, si mwingine ni la Mlipea Mabululu ambaye amejiunga na kikosi hichi. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zilizokuwa nazo pia mchezaji yule hakumaliza dakika 90 katika mchezo kwa sababu aliumia. Mabululu aliumia ndani ya mchezo wa wiki iliyokwisha. Sasa yote 9-10 bado klabu ya Al Ahli Tripoli hawajatoa taarifa kamili kuhusiana na Mabululu kama anaweza kuiwahi mchezo wa Simba Sports Club ama atakwenda kukutana nao katika mchezo wa marudiano. Lakini yote kwa 9-10 wanaonekana Al Ahli Tripoli hawa ndio mtegemezi wao mkubwa ni huyu striker wa kwao Mabululu. Kama amekwisha kuumia, nadhani huu ndio utakuwa wakati mzuri kwa washambuliaji wa mabeki wa Simba kuto kupata wasiwasi, lakini wanabidi pia wasibeze. Wana mchezaji mwingine anatokea katika taifa la Ghana, Biseo Makeke, ambaye naye mwenyewe pia pengine huenda kocha akamtumia kama mbadala sahihi wa Mabululu, kwa sababu mchezo hapo juzi Mabululu aliumia na alitolewa nje dakika ya 76 ya mchezo. Lakini kumbuka wakati anatolewa nje ndani ya dakika 76 ya mchezo, tayari kikosi cha Al Ahli Tripoli kilikuwa kinaongoza mabao 2-0. Miongoni mwa magoli ambayo yalifungwa na katika mchezo huo, Mabululu pia aliweza kufunga goli kunako dakika ya 39 ya mchezo akiunganisha pasi kutoka kwa winga Dresen.
Za mchana wana Simba wenzangu, na furaha.
Bana, moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikitrend sana kuhusiana na Haji Manara ni kuhusiana na yeye, hususa pale mwanzoni ambapo tuliweza kupewa taarifa kwamba kwa sasa Haji Manara hana kazi yote pale katika klabu ya Young Africans. Bado msemaji wa timu ni yule yule afisa habari Ally Kamwe, bado hawajafanya mazungumzo. Baada ya kuuliza swali alisema huyu rais wa Young Africans kwamba bado hawajampangia majukumu, ila muda wote ataweza kupangiwa majukumu. Yeye Haji Manara aliweza kusema kwamba mimi kazi yote nitafanya, na yote imetokea mara baada tu ya kuweza kufungiwa, na ndio maana haya yote yanatokea. Taarifa zinasema, taarifa za ndani kabisa kutoka kwa mashabiki wa Simba. Sasa hawa mashabiki wa Simba sijajua kama wamezungumza kwa yaani wametoa taarifa hizi kwa mujibu wa interest zao au kwa namna gani, lakini kuna wakati ukizifikiria taarifa hizi wewe tu ni ambaye nakusogezea hapa, inabidi uweze kuzifikiria, je, ni za ukweli au za uhakika. Basi ipo hivi. Bwana, taarifa zinasema kuwa taarifa za ndani kabisa kutoka kwa huyu mwamba ambaye ni ipo hivyo. Bwana, anasema kuwa kwamba huyu ambaye ni Haji Manara amekubali uwezo wa Jean Charles Ahoua. Amesema anaandaa zawadi ya kumpa Jean Charles Ahoua. Atawasiliana na viongozi wa Simba ili kutoa zawadi hiyo kwa Ahoua, ikiwa ni pongezi kwa performance kubwa kwenye mechi ile ya Fountain Gate pamoja na Simba.
Bana, kupitia kambi yake aliwathibitishia kuwa Simba ndiyo klabu yake ya maisha yake, yuko tayari kurejea. Zawadi ya jini ya Wachazi imeandaliwa na huyu mwamba kuweza kumpongeza. Hizi ni taarifa ambazo nilizinasa sehemu hiyo, nikaona niweze kukusogezea hapa, niweze kushare na wewe taarifa hizi uweze kuzipima. Hapa pia nitazidi kusoma komenti zenu, dondosha komenti yako. Taarifa nyingine bana, nasema kwamba inasadika kuwa kwamba mmoja wa watu wake wa karibu wanathibitisha kwamba anataka kurejea kwenye klabu ya maisha yake, klabu ya Simba. Taarifa zake zimefika kwa baadhi ya viongozi wa Simba, ndio inavyosadikika. Taarifa hizi ndivyo zinavyozungumza. Kama unavyojua bana, taarifa hizi kama itakuwa sio sahihi basi tutapata kuziona kwenye peji yake, ataandika pale fake news. Ila kama ni za ukweli, ukiona yupo kimya Haji Manara, ukiona yupo kimya hajazungumzia kwamba hizi ni fake news, basi ujue hizi ni za uhakika kabisa. Ila ukiona ameandika pale fake news, basi ujue hizi taarifa sio za uhakika. Ila mimi nina uhakika kabisa mwamba anataka kurejea ndani ya klabu ya Simba.